Because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to announce release to the captives and recover of sight to the blind, to send forth as deliver those who are oppressed. Bwana asifiwe. To proclaim the accepted and acceptable year of the Lord.
Amen. Amen.
To proclaim the accepted and acceptable year of the Lord. Hello?
Amen.
The Spirit of the Lord is upon me.
Yes.
Number one, when the Spirit of the Lord comes to the life of a believer, it doesn't just come because it is coming.
No.
We have so many people in this world, but not all of them, they have the Spirit of the Lord.
Yes.
This is one of the reasons, because the Holy Spirit don't just come. Haikuji tu kwa sababu inakuja. When Jesus was leaving this world, aliambia wanafunzi wake, na mwende mjifungie mahali mpaka nitakapowatumia Roho wa kuwasaidia ndio mwanze kazi.
Yes.
Hello?
Amen.
Which means these people were ready to begin the job, but they were not ready until the Holy Spirit give them the assignment.
Yes.
Wakati Roho wa Mungu alishuka juu yao, alipatia assignment kila mtu kwa field yake.
Yes.
Kuna wenye walinena kwa ndimi na kuna wenye walifafanua. Bwana asifiwe.
Amen.
And it is same to the church today. Roho wa Mungu akikuja juu yetu, sisi wote hatuwezi kuwa worshiper, wengine tutaimba off key.
Yeah.
Lakini kama wewe ni worshiper, hautaimba off key. Sisi wote hatuwezi hubiri, kuna mhubiri.
Yes.
Sisi wote hatuwezi kuwa intercessor, tutaanza kuomba na tukiambia Mungu bila wewe si, bila sisi wewe huwezi, kwa sababu sisi sio intercessor. Lakini iwapo Roho wa Mungu inashuka juu yako and it gives you your specific assignment, then you work on it.
Yes. Amen.
Hello? Are we together?
Amen. Yes.
So it is good you to understand that when I was born again, the Holy Spirit came upon me.
Yes.
Which assignment did it give me? That is the question you ask yourself.
Yes.
Ni nini Mungu aliweka? Ni makusudi gani alitaka utimize? Kwa sababu pia ni makosa kutuambia umeokoka, unakujanga kanisani, lakini hata hujaileta mshirika. Ambia mtu shetani ashindwe mfululizo. Wewe uko wapi? Haujawahi win hata kamoja. Okay, wewe uko kanisani. Maybe Holy Spirit alikupatia kazi ya kuponya. Hujaiponya hata paka. Wewe uko wapi? Bwana asifiwe.
Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
So it is good to understand when you see that I can perform this task in the kingdom of God, then do it. That is your position.
Yes.
Na usiwahi ruhusu mtu akutoe hapo. Mungu atakubariki. Kama wewe ni mwimbaji unaweza imba watu wapone. Utaimba wapone na Mungu akubariki.
Amen.
Ile siku utaacha wale watu wenye ulikuwa uimbie wapone, uachane, waanze kuteseka, basi na wewe unaanza kuteseka huko. That is the reason most musicians we struggle so much in town. Reason, we left the path, we left the assignment, then we are just on our own. Hello? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe uko wapi? Uliza jirani, wewe uko wapi? Wewe unachezeanga wapi?
Nachezanga.
Hello? So when the Holy Spirit came upon Jesus Christ, number one, it gave Jesus Christ an assignment. Remember, Jesus Christ is a son of God. He comes from heaven. Jesus is God. Hello? When you study the Bible, you find out that it is God that left the eternity and came to save the human being. And when Jesus was in heaven, he saw that my people are struggling. My people have a broken heart.
Yes.
Hello? And that is why we come to church, but mioyo yetu ni migumu. Mioyo yetu tunaumia. Usiku tunalia. Hapo ndio tunajitia moyo, nimelia.
Amen.
Usiku umelia, lakini unakuja kanisani. So unakuja kutuvalia tu sura tu mzuri. Piga vigelegele, una smile. Hey, Bwana asifiwe. Haifai hivyo. Hello? And that is what Jesus saw akiwa mbinguni. When you go to the Bible, you start a lady called Naomi. Naomi is coming back from a place of terror, a place of tarrying, a place of problem. Then he tells people, don't call me Naomi, call me Mara. Mara means it is pain. And that is the church of today. Some of us, we are in church, but even our name haina ile uzuri. Sisi ni wale tunahangaika. Sisi ndio tukifika kwa plot landlord anajua hatulipi, lakini tuko kanisani.
Halo? Si ndio kufika kwa ploti jirani anajua, wai ndio hiyo wa kelele ameingia.
Uh-huh.
Ameingia, ngoja tumsikie saa hii tu. Kitu anaanzia tu huko.
Anaanza tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
No, it is an assignment God has given you. So it is you to understand. Are you going to heal them? Bwana asifiwe.
Amen.
And that is why when Jesus was in heaven, he saw that I have only about four assignment to go and save the man. And he was not coming to save, he was coming just to heal.
Yes.
Because number one, he said, I have come to preach to the poor.
Goodness.
And today we are in church.
Yes.
We are preaching.
Yes.
Hello?
Amen.
We are preaching the same way Jesus preached.
Yes.
I have come to heal the heart broken.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliovunjika mioyo ndio tuko kanisani. You can see even some people. Hello?
Amen.
Maybe I'm not speaking to this church. Let me speak to SD outside there. Maybe unapatana hata na wanandoa wamevaa matching. Mumeona hao watu? Vitenge zimefanana.
Bana, viatu.
Lakini viatu mfanano. Bwana asifiwe. Ni vile tu hatuwezi shuka nywele mfanano. Lakini ukienda kwa manyumba, guy. Bwana asifiwe.
Imeumana.
Nyumba ni shida. Huku nje tumemachisha tu tuko sawa, lakini tukiingia kwa nyumba, hey, masufuria vile tunabadilishana. Mungu. Bwana asifiwe. And that is the kingdom we are in. And that is where we are. Bwana asifiwe.
Amen.
Why did we left our assignment to come and struggle? It is an error for you even to preach. It is an error for me to preach. It is an error for me to sing 10, 30 years, but nothing to tell. Hello?
Hello.
Because they will not, they will judge by the fruit I give. Hello?
Amen.
So if I'm a musician, then I'm not doing an evangelist, then at one point I left my assignment.
Yes.
Nani ambaye leta mshirika kwa kanisa? Inua mkono juu. Hello?
Hello.
Tuko hapo?
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ni vizuri kujua, ambia mtu ni vizuri kujua assignment yako ni gani.
Vizuri kujua. Yes.
Mungu alitaka ufanye nini? And that is why number one he said, I have come
Set the captive.
to set the captive free.
Yes.
Tuko na watu kanisani lakini walishafungwa. Hello?
Hello.
Utajuaje mtu alifungwa? Anakuja kanisani ni kama anafanyia Mungu huruma. Ni kama bila.